Hello, salamu alaikum guys, habarini za asubuhi. Leo ni siku nyingine tena, ninakwenda kuiandaa, niite ni lunch, kwa sababu breakfast today wanakulaga muda wa lunch, na leo ni weekend. Hapa ninakwenda kutayarisha maharage ya kopo, nadhani mnayaona makopo mawili haya hapa, maharage ya kopo. Baadaye nitatengeneza mayai matatu ya kawaida ya duara. Hapa ni kitunguu cha kutengenezea maharage ya kopo, na hii hapa ni tomato paste ya kutengenezea maharage ya kopo, na hii hapa ni pani ya kutengenezea maharage ya kopo. Hii hapa ni ya kutengenezea mayai, na hii hapa ni ya kutengenezea chapati. Jamani, hii hapa ni harala hot pot. Msije mkasema jamani, tayarisha kwa Mwarabu. Hii hapa ni hot pot, nitakuja kuweka chapati. Leo ni mlo wa chapati, na chapati zangu ni hizi hapa, nilishazikanda muda, zimeshakaa sawa. Hivyo ninaanza mapishi yangu, nitawaonyesha hatua kwa hatua. Na hapa nishatayarisha kila kitu. Huwa napenda kutayarisha kila kitu. Ni mama kama ninapenda kuweka kama decoration, yani iwe sawa kila kitu. Sitaki mwendo wa kuzunguruka. Hapa pana mafuta, hapa pana mwiko, pale, yani hivyo. Kila kitu niweke kabisa. Okay, nitameonyesha hatua kwa hatua tunavyoendea. Acha tuanze kuweka mafuta katika pani. Na hapa tayari nimeshaweka kitunguu kwenye mafuta. Kama mnavyoona, ninakikaanga mpaka kiwe cha brown kidogo, kisiwe cheusi, brown. Then nitaweka tomato paste, ndipo nitaweka maharage ya kopo. Jamani, msiache kupita katika chaneli yangu ya Rehema Shabani, kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Niko nawapenda sana. Nahitaji mnisubscribe katika chaneli yangu mpate kupata video zingine. Nimepandisha video ya pasta ambayo imetengenezwa, oh my god, ile pasta ililiwa ikaisha yote. Siombe ilivyokuwa tamu. Yummy. Na haya maharage pia mtaona yatakavyokuwa yummy. Muonekano tu utasema kitu yummy. Na kitunguu changu kimeshabadilika, nimeweka tomato paste. Hapo ndio wapishi tunapoungua inavyorukaruka na mafuta. Nimeweka tomato paste, nimeweka na chumvi, nikaweka na masala kidogo ya kuleta testi, masala mix ya mchuzi. Nadhani mnaona inavyopendeza. Sipendi kuweka tomato ya kawaida kwa sababu maharage yanakuja kuonekana zile tomato inakuwa haileti picha nzuri. Nadhani wenyewe mnajua maharage ya kopo haya yanavyotakiwa kutengenezwa vizuri. Kwa hiyo nikiweka hii naona kama vile napata uzuri zaidi. Hapa ninakwenda kuweka maharage yangu sasa. Nadhani mnaona maharage yanavyopendeza. Maharage ya kopo na chapati, chai ya maziwa pamoja na mayai. Hiyo ndio lunch, kwa sababu hawaamki asubuhi kunywa chai. Leo Jumamosi ni siku ya kupumzika, hata mimi hivyo nikishawatayarishia hapa basi ni mapumziko na mimi nachukua. Nadhani mnaona inavyopendeza maharage. Yummy. Uko wapi dimu wangu uone maharage haya? Beans. Yeah. Na kama mnavyoyaona maharage yangu yalivyopendeza na yako tayari kwenda kuweka katika sahani. Hayatakiwi kukauka maji kwa sababu ni ya kulishia chapati. Hapo tayari yako tayari kwa kwenda kuwekwa kwenye sahani, kusubiria tu muda wa kula.
Msiache kupita katika chaneli yangu kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, pate kupata video nyingi zaidi nitakazozipandisha. Leo pana kitu yami hapa kinapita. We pata picha maharage na chapati na mayai na chai ya maziwa. Hebu vuta hiyo picha yake, unapata nini? Maharage yako tayari. Na huu ni muonekano wa maharage yangu jinsi yalivyopendeza. Na sasa ninakwenda kuyafunga na aluminium kusudi yasiweze kupoa. Nadhani mnaona moshi unavyotoka, mashallah. Na hapa ni muda wa kwenda kutayarisha mayai yangu. Mayai yangu nimesema ni mayai ya duara, hayatatiwa nakshi zaidi ya chumvi tu. Hapa nishatia chumvi na ya mixi natia kwenye pani. Na hayo hapo ni mayai kama mnavyoyaona yako kwenye pani. Hapo mnakwenda kuyageuza chini juu juu chini kusudi yapate kuiva kupendeza. Na hapo nimeshageuza mayai yangu, nadhani mnayaona kwa chini yalivyopendeza, yalivyoiva, yamependeza kabisa, vizuri kabisa. Msiache kupita katika channel yangu ya Rehema Shabani kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Na hayo hapo ni mayai yangu tayari nishaweka katika sahani, nayo ninakwenda kuyafunga na aluminium yasipate kupoa. Hatua inayofuata ni kuchoma chapati. Hello, hapo tayari nishaweka chapati yangu ya kwanza, na hapa nimeweka chai yangu. Ninakwenda kutia iliki, chai yangu ya maziwa napenda kutia iliki, na ninakwenda kutia na maziwa. Maziwa ninayotumia ni maziwa ya kopo. Na hapa chapati iko tayari kwa kugeuzwa chini juu. Chapati mnaweza mkauliza mbona unaipika ya pembe nne? Hawa kuna chapati walizokuwa wakinifundisha wakiniambia zinaitwa chapati sijui za samani. Nikatazama ule muonekano wake nikagundua tu ni chapati kama za kwetu za Kiafrika, lakini muundo wao wakitengeneza ndo wanapata hiyo pembe nne. Kwa hiyo na mimi nikaendelea kuwatengenezea hivyo, lakini utamu unapatikana wa Kiafrika. Na hivi ni kama mnavyoiona chapati yangu nikiendelea kuipika chini juu, na muonekano wake ni kama mnavyouona. Walahi ni tamu, ni laini. Ndani ya chapati ninapenda kutia maziwa ya unga. Natumia maji ya kawaida, situmii maji ya moto wala ya uvuguvugu, maji ya kawaida ya baridi. Natumia na chumvi pamoja na sukari kidogo na mafuta ndani, kisha nakanda, ndio unga wangu unakuwa uko mzuri, na hata chapati hata ikilala hata kesho nakula. Karibuni sana na msiache kupita katika chaneli yangu ya Rehema Shabani. Na ile pale ni chai inaendelea kuchemka. Na muonekano wa chapati katika hotpot ni huu hapo. Nadhani mnaona chapati iko nzuri, na huku ninaendelea kuchoma chapati na pale chai iko inaendelea kuchemka. Jamani, msiache kupita katika chaneli yangu ya Rehema Shabani, kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asanteni sana, nawapenda sana. Niwatakie Jumamosi njema, weekend njema. Asanteni sana.